Sitaongelea chochote kuhusiana na alichokifanya Bishop Josephat Gwajima katika kikao chake na wanakamati wale ambapo walienda kuhojiwa huko Dodoma, lakini hapa nataka nikupe story kidogo ya Bishop Josephat Gwajima juu ya kiti, kukalia kiti. Takriban miaka zaidi ya 15 iliyopita Josephat Gwajima Bishop aliweza kukutana na kisanga kimoja ambacho kilitishia kuchukua uhai wake juu ya masuala haya ya kukaribishana viti. Siku hiyo aliweza kwenda katika mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa tu na yeye akawa kama mgeni amekaribishwa mahali pale, na alipofika alikaribishwa katika kiti kimojawapo. Alipokaa kwenye kiti, kikao kiliendelea mpaka kikaisha, lakini mwisho wa kikao, yani kulikuwa kama kuna taharuki fulani, watu hawaelewi, yani unajua ile unaangalia watu unaona kuangalia alafu hawaelewi nini kinachoendelea. Basi Bishop Josephat Gwajima hakuzungumza kitu, alitulia zake. Lakini baada ya siku kadhaa kupita, kuna mmoja kati ya watu ambao walikuwepo katika kile kikao alimfuata Bishop na kumwambia, ndugu yangu, wewe una madawa ama una uchawi wa aina gani? Kwa sababu pale ulipokuwa umekaa lilitegwa jini na lengo kubwa lilikuwa ni kukumaliza wewe, lakini cha ajabu ni kwamba umekaa na kutoka salama. Hii imekaaje Bishop? Hapo ndipo Gwajima akaelewa kwamba kumbe alitegewa kitu na hofu na uoga sasa, ama tuseme labda ile kujihami kukawa kunampa attention kila wakati anapokuwa anakwenda katika sehemu ambazo anahisi labda huenda kikatokea hiki kikatokea kile. Kwa hiyo Josephat Gwajima akamjibu tu yule mtu kwamba Mungu wangu niliye naye ni Mungu aliye hai na ni Mungu ambaye ninamtumikia, ninamuomba kila wakati, na ndio maana hata kama uliangalia vizuri video zake ambazo yuko kule anasubiri kuhojiwa, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaomba kimya kimya, yani muda wote alikuwa anaomba. Kwa hiyo sasa hapo uta connect dot wewe mwenyewe utaweza kuelewa ama kupata maana ya kitendo ambacho alikifanya Josephat Gwajima katika mkutano wake wa mahojiano juu ya kile ambacho kinadaiwa kwamba anafanya mambo ya ajabu juu ya maneno yake ambayo amekuwa akiongea. Mimi sina la ziada, kikubwa tu endelea kusubscribe channel yetu ili tuweze kwenda sawa, bonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kutufuata katika kurasa yetu ya Instagram angel__v. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.